Mimi jana niliamka asubuhi, nikamwamsha mwanangu, nikamwambia amka uende shule. Akasema mama, leo sijisikii kwenda shule. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama, kwa kuwa sasa hivi shuleni hatusomi, wanafunzi hawajawa wengi. Nikamwambia ndio maana hamwendi shule. Akasema ndio maana, kwa hiyo ndio maana hamsomi. Akasema tunashinda tunafanyaje? Tunacheza. Nikamwambia haya, kama hujisikii kwenda shule kwa kuwa leo ni Ijumaa, kaa tu. Akawa amekaa. Tumekaa muda kidogo, baadaye nikapigiwa simu kwa kuwa mimi kazi zangu ni za ufuaji na kupiga deki hizi kwenye nyumba za watu. Mtu anakuita unamfanyia usafi. Umeona, nikaitwa na dada mmoja wa Matura akaniambiaje, mama Carlos uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Wai basi maji yametoka, njoo fanyeje? Njoo nifulie na kunidekia. Nikaenda. Nimefika huko, nimemwacha kabisa, nilikuwa nimemwacha amelala. Nilivyofika huko, umeona, nilivyofika huko, nilifika kwenye mida ya saa 3, ile saa 4 sasa nikawa naona simu mtoto wangu anabipu. Kabipu mara ya kwanza, kabipu mara ya pili. Nikajiuliza Carlos anataka nini? Ina maana nimesahau kumwachia nini? Sukari. Kama ni sukari sasa nitumie nini? SMS. Baadaye akaniambia akabipu tena. Nikasema kama ana shida atatuma nini? SMS. Alivyo bipu ya mwisho baadaye akatuma SMS akasema mama nipigie nina shida na wewe. Kwa kuwa mimi nilikuwa sina salio na mimi nikamtumia SMS nikamwambia sina salio, naomba unitumie nini? Kama una shida nitumie SMS nitaiona nitakujibu. Hapo hapo. Wala kupiga wala kufanya kitu chochote. Sasa nikasema nimeshamaliza kufanya kazi hapa, sina karibia kumaliza kufanya kazi, subiri nifanye haraka haraka ili nifanyeje, nirudi nyumbani. Nilipomaliza kufanya kazi zangu narudi nyumbani kwenye mida ya saa 6 ile. Nafika hapa. Kwanza nilikuja, unajua kama wasiwasi hivi mbio mbio kwenye barabara, naona kama bajaji haifanyiji, haifiki. Ninafika hapa nasikia mtoto analia ndani. Kajiuliza Carlos amelala? Mbona mtoto analia? Nilikuwa nimemwachia mdogo wake. Nikasema niangazie mtoto wangu mimi niende wapi? Kibaruani. Nafika humu ndani nasikia mdogo wake analia. Kajiuliza Carlos amelala? Nikaanza kuita Carlos, Carlos. Nikaja sebuleni. Naona hapana mtu. Carlos amemwacha mtoto ameenda kucheza. Carlos, Carlos, napiga hivi pazia. Nilikuta mimi mwanangu amefanyaje? Ameninginia kwenye kamba. Nikakuta amekufa, nikaanza kupiga kelele, nikamwambia njoo mnisaidie mwanangu. Nikamwambia mwanangu amenifanyia maigizo gani, amekufa. Ameniacha, ameniacha mtoto wangu. Ameniacha, nani ameniacha mtoto wangu? Ndio nikapiga kelele nikauliza hivi watoto jamani, hapa mwanangu kuna kosa, kuna kitu amenani, kuna hivi kuna kitu amewaambia? Akasema hamna, hakuna alichowaambia chochote. Sisi tunajua Carlos yuko wapi, yumo ndani tu amelala na mtoto. Nikamwambia mwanangu njoo mnisaidie mtoto wangu. Mimi ile huruma ya mtoto wangu kumkuta ameniingilia, nikamwambia hebu nenda mbeba mtoto wangu, mimi nisubiri nikate kamba. Nikaanza kukata kamba nikamfurisha mwanangu, nikawa nawaambia mwanangu ni mzima humu ndani. Mwanangu ni mzima. Mwanangu ni mzima. Mwanangu ni alivyoniacha. Hey! Mwanangu aliniacha mama bila kuuguza, hata hajaniambia shida yoyote. Labda ningempigia simu angeniambia shida aliyokuwa nayo mwanangu. Mtoto wangu aliniacha hivyo hivyo mzima mzima, hata alikuwa ni mzima tu mama, nikakuta amejinyonga chumbani, amejifunga na kamba. Mwanangu aliniuma mno, mwanangu wa kiume pekee. Jamani, hebu naomba mniache, naomba mniache. Labda ningempigia simu angeniambia shida aliyokuwa nayo mwanangu. Sikumpigia hata simu, nilikuwa sina salio. Nilisema niwahi nyumbani labda kuna shida alionayo nisikilize, ndio nikakuta mwanangu amejinyonga. Mwanangu akaniacha hivyo jamani, mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu mwenye miaka 12 akaniacha hivi hivi jamani, mtoto wa darasa la 7. Nikaumia jamani. Mtoto wangu.
Ameniumiza, ameniumiza mno mtoto wangu, ameniuma mama, ameniuma kidonda, ameniachia kidonda. Nilimkuta mama amejining'iniza, mdogo wake yuko kitandani tu analia, mama hajajua kuongea, ni bado wa mtoto wa mwaka mmoja, analia, anamwangalia kakaka, anazunguka. Maumivu makubwa mno jamani, wakina mama, uchungu mkubwa mno. Mtoto wangu nilikuwa nampenda mno mama, mtoto wangu kipenzi, nilikuwa namuhangaikia, nahangaika kwa ajili ya watoto wangu. Na asubuhi niliaka nasema hivi, naenda kutafuta ugali watoto wangu wale, nakuta mtoto wangu amejinyonga. Jamani, niliumia, nimeumia mno. Mtoto wangu, uchungu.
Mtoto yule aliamua kujinyonga kwa ukali wa familia, lakini walijaribu kumwahi, wamefika wanakata kamba, tayari mtoto ikawa muda wake umeshafika. Basi tuliita vyombo vya ulinzi na usalama, tuliwataarifu kituo cha polisi wilaya ya Geita, walikuja wakaangalia na wakafanya uchunguzi, na bahati nzuri basi tulipeleka mwili mochari, tukasubiri majibu yao, na umefika muda basi wakatupa barua na wakaturuhusu familia waende wakazike. Mimi bana ni waase tu wazazi wenzangu kwamba tupunguze ukali, tuishi na familia zetu kwa mapenzi. Mtoto anapokosea tumwambie kwa mdomo, lakini vile vile tukae nao chini watoto tuwakanye, tusiwe tunatumia tu maamuzi ya kuwaadhibu. Ndio maana unaona watoto wengi sana mtaani kwa kukimbia wazazi wao, hususan wanaogopa hii adhabu ya kupigwa pigwa watoto. Ndio maana watoto wengi sana wanakuwa mtaani.
Sawa sawa.
Kikubwa tu tuishi na familia zetu vizuri. Sisi kama wazazi, kuna wakati mtoto wa kumchapa na kuna wakati mtoto wa kumweleza.
Ndio.
Na mwito anamueleza tu, kama wakukuelewa atakuelewa, kama wakukusikia atakusikia. Kwa hiyo ni waase tu jamii ya Kitanzania na wananchi wa Geita, tuishi vizuri na familia zetu.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.